Huku wengine wawili wakisazwa na wakiachwa na majeraha mabaya baada ya kuvamiwa na nyuki wakiwa nyumbani kwao katika kijiji cha Lukhokho Matete, kaunti ya Kakamega. Mike Kagongo na mengi zaidi kutoka eneo hilo.
Inadaiwa nyuki hao walikuwa wamekita kambi kwenye mti mmoja shambani kwa jirani yao kabla ya kuchokozwa na mwewe aliyowafanya wavamie watoto hao. Mamake mwenda zake Fanis Nelima ameelezea kusikitishwa na kifo cha mwanawe mwenye umri wa mwaka mmoja.
Nilipata watu wanaangalia tu mwili ya mtoto, hakuwa na nguo, alikuwa amefunikwa na blanketi. Mimi nikafikiria pengine mtoto analala. Saa kidogo nikaona mtoto anatolewa kwa hiyo room yenye alikuwa anapelekwa room nyingine. Nimekaa na mtoto kwa kitanda tu hapo, watu waniambii kama mtoto amefariki.
Kwa upande wake nyanyake mwenda zake Jemima Milenja amesema alikuwa akimshughulikia mumewe hospitalini Eldoret wakati alipopashwa habari za mwanawe na wajukuu wawili kuvamiwa na nyuki hao.
Wakaniambia tumemkimbiza hospitali. Nikauliza hospitali gani? Wakasema kule Muhonje. Sasa nilipokuwa najiandaa kurudi tena, ninarudi napigiwa simu, mjukuu amekufa. Na ikabidi sasa niambie kukaa shughuli yenye tulikuwa naye, tukawachana kule kwa ofisi, ikabidi tukuje mbio. Na nikaona hata nikipanda gari sitaweza kufika. Tukachukua pikipiki kutoka Eldoret mpaka hapo Muhonje. Tulipofika hapo Muhonje, nikapata kweli mjukuu yangu amegongwa na nyuki na mwili haikufura mahali popote. Kwa hiyo harakati sikujua tena kuna watoto wangu wawili ambao wako kwa ward.
Kulingana na manusura, nyuki hao hawakuwapiga majirani waliojitokeza kuwasaidia, ila waliilenga tu jamii hiyo, huku familia hiyo ikihoji kuwa nyuki hao sio wa kawaida.
Nikamwambia si ukuje, nikilidhania tayari analia venye ashazoea kulia. Sasa venye nilimwambia kuja na akaongeza sauti sasa ya kulia, ndio mimi kwenda kumuona ni nyuki. Sasa venye niliona ni nyuki, nikaamua nikamchukua hapa hivi, zikaanza kutuvamia zikaongezeka. Maji ilikuwa hapa nje kwa besheni. Tukachukua hiyo maji nikamwagia, nikaita wenye walikuwa kwa nyumba wakakuja na neti na blanketi.
Na hiyo harakati ya kurudi nyumbani, mtoto wangu kijana akaniambia, mama, mkienda nyumbani msimamie mbali kwa barabara, msifike kwa gate. Juu hizo nyuki si nyuki zenye zimekuja tu zenyewe, ni kama zimetumwa.
Kutoka Lwandeti, kaunti ya Kakamega, nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.